Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyoandikwa huko kunako vichwa vya habari vya magazeti. Na mezani kwangu hapa ninayo magazeti mbalimbali ambayo yanakujuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa Tanzania na nje ya nchi kwa ujumla. Nikianza na gazeti la Mwananchi na mengine mengi ambayo nitakujuza hapo mbeleni. Tega sikio lako kupata kinago mpaka kile ambacho kimeandikwa. Haya, Mwananchi anasema nini? Wasimamizi wapya uchaguzi watajwa madeti pembeni. Wasimamizi wapya uchaguzi watajwa madeti pembeni. Ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo. Habari nyingine kubwa kwa kweli nasema kwa heri Majaliwa. Kwa heri Majaliwa, uamuzi wake kujiweka pembeni ghafla wazusha maswali licha ya awali kuweka msimamo kuwa atagombea. Watano wajitosa kumrithi Ruangwa, wadau wamwelezea nani kuwa waziri mkuu. Haya, ni ukurasa wa ngapi utaipata habari hiyo? Ni ukurasa wa pili, wa tatu mpaka wa nne utapata habari hizo, zikiwemo na hizi hapa kwamba mawaziri wa Kikwete JPM wanavyorusha karata zao kurejea mjengoni kivingine. CCM yafunga pazia, Askofu Gwajima aingia mitini Kawe. Nacheka kama mazuri. Haya bana, ni habari hizo ambazo unazipata kuanzia ukurasa wa pili mpaka wa nne, zimeandikwa kwa namna hiyo jinsi ambavyo Majaliwa anaaga na kuondoka bungeni. Lakini gazeti lingine linazungumzia kwamba Gwajima sepa akimbia Kawe. Kwa namna gani? Ukurasa wa pili mpaka wa nne utapata ndani wa habari hizo. Lakini Wamachinga wenyewe wanasema nini? Wanasema Majaliwa asanteni Ruangwa, wapotoshaji wamvamia mbunge Asenga, wazua uongo baada ya viongozi 47 wa CCM Kilombero kufanya ziara ya mafunzo bungeni. Ukurasa wa tatu utapata undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema Oryx Gates Rea wagawa mitungi ya gesi ya kupikia kwa maofisa askari magereza Simiyu. Ukurasa wa tatu pia utapata undani wa habari hiyo. Dr. Mpango awahakikishia ushirikiano wafanyabiashara Hispania. Ukurasa wa tatu pia utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoka hapo na kujuza kunako engo za magazeti. Wamachinga Sports na wenyewe wanasema nini kwa kile ambacho wamekiandika? Kichuya nina mkataba JKT Tanzania. Camara Simba bado hakijaeleweka. Ukurasa wa pili na watatu utapata undani wa habari hiyo. Chalamanda yuko da kusaini timu mpya. Chalamanda yuko da kusaini timu mpya. Yanga wajipanga msimu ujao. Young Africans wajipanga msimu ujao. Ni habari ambayo unaipata pia ukurasa wa sita kwa namna hiyo, jinsi ambavyo mwandishi ameiandika kwa namna hiyo. Mimi naondoka hapo na kujuza katika gazeti lingine la masuala ya kimichezo na ni Habari Leo Michezo. Habari Leo Michezo linasema nini? Hersi atamba kushusha majembe Yanga. Hersi atamba kushusha majembe Yanga. Sio majembe ya kulimia, ila ni wachezaji bora. Ndivyo ambavyo vijana wa kileo wanasema majembe. Ukisikia huyu ni jembe bwana, kwamba huyu ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Haya, Tudo wachezaji 10 waliomba kufanyiwa mabadiliko. Ukurasa wa 21 utapata undani wa habari hiyo. Serikali kutoa kipaumbele michezo ya kitamaduni. Ukurasa wa 23 kuna gazeti la Habari Leo Michezo utapata undani wa habari hiyo. Lakini pia habari nyingine inasema Morocco aipigia hesabu Burkina Faso. Ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo. Na habari ya mwisho kuna gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo inasema kocha njia panda Tanzania Prison. Kocha njia panda Tanzania Prison. Mimi mpaka kufikia hapo nadhani nitakuwa nimefikia tamati ya kipindi hiki cha magazetini asubuhi ya leo. Naitwa Rama Handani Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzito kabisa, wanamuita Manager Simon, hakikisha angle zinakuwa sawa kwa namna hiyo. Bye bye.